Usiku wa jana kuna video mbalimbali ambazo zimepostiwa kupitia ukurasa wa Instagram pamoja na Snapchat wa Zari, na tumeona namna ambavyo anaenjoy yeye pamoja na marafiki zake. Na juzi kuna video moja ambayo Zari aliposti, alisema jamani, nimetoka out lakini mpenzi wangu ameniambia kwamba kabla ya saa 5 usiku niwe tayari nimerudi ndani. Hivyo ndivyo ambavyo Zari aliweza kuongea kwamba kuna masharti ambayo sasa hivi amepewa na mume wake kwamba kabla ya saa 5 awe tayari ameingia ndani. Na kama ambavyo najua Zari maisha yake asilimia kubwa sana ni mtu ambaye anapenda party, ni mtu ambaye anapenda outing na mtu ambaye anaenda sana club usiku na vitu kama hivyo. Lakini mume wake siku ya juzi alimwambia kwamba jitahidi sana kabla ya saa 5 uwe tayari umeingia ndani. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea na watu wengi hawajafurahishwa na kile kitu ambacho Zari anakifanya, na watu wengi wanasema Zari hapa itabidi ujichunguze vizuri, kwa sababu Zari kiumri, kama ambavyo unajua siku zote inasema kwamba kiumri Zari ana miaka kama 45, 44 sasa hivi, na hivi karibuni anaelekea kwenye miaka 50. Hivyo watu wengi wanasema Zari itabidi akae chini na ajitafakari kwamba sasa hivi, juzi tu hapa amefunga ndoa na sasa hivi ni mke wa mtu. Hivyo kuna baadhi ya maisha ya ujana, kuna baadhi ya maisha ya ubinti yale itabidi Zari aachane nayo kabisa na aingie rasmi kabisa kwenye maisha ya utu uzima na aweze kutulia ndani na vitu kama hivyo, kwa sababu watu wengi sasa hivi hawamuelewi, kwa sababu Ijumaa anakuwa msikitini vizuri kabisa anasali, lakini siku za wiki hivi utamkuta yupo klabu, utamkuta yuko sehemu fulani ambazo kiukweli kabisa kwa umri wake pamoja na ndoa ambayo amefunga siku ya juzi tu hapa, watu wanasema Zari itabidi atulie, akae chini atulie na aweze kufuata maisha mazuri kabisa ambayo watu wa umri wake wanayaishi, kwa sababu sasa hivi imagine Zari kuna video mbalimbali ambazo amekuwa akizipost akiwa na party na mabinti wadogo tu, na marafiki zake wengi Zari ambao ameonekana nao kwenye video ya jana na juzi hapa ni marafiki ambao wapo kwenye miaka 30 au 20 na kitu, lakini yeye peke yake ndo ana miaka 40 na 45 hivi 44, na watu wengi wanasema Zari, hebu jitazame kwa sababu unapati sana, narudi nyumbani usiku sana, lakini pia maisha yako yamekuwa ni kama binti mdogo kabisa. Hivyo jitahidi sana na uanze kuakti kama mke wa mtu. Unajua Zari amefunga ndoa na huyu jamaa ni Shakibu, na Shakibu sasa hivi anajitahidi sana kumshepu Zari aweze kuwa mwanamke mzuri, aweze kuwahi nyumbani vizuri na vitu kama hivyo, lakini Zari ndo hivyo, ana ile mindset ya yale maisha ambayo alikuwa nayo siku za nyuma, mtu wa kupati, mtu wa nini, mtu wa starehe na vitu kama hivyo. Lakini watu wanasema kwamba Zari itabidi sasa hivi muda ufike na aweze akaaga ule ujana wake wote ambao alikuwa nao siku za nyuma, lakini pia ile maisha yake yote ya siku za nyuma, ni muda sahihi kabisa kwa yeye kuachana naye, kwa sababu yatakuja kumtesa sana. Sasa hivi Zari ni mkubwa na ilibidi aweze kutulia ndani, anasoma vitabu, anasikiliza mawaidha mazuri na vitu kama hivyo, lakini yeye kutwa nzima ndo hivyo anashinda klabu na nini. Watu Instagram pamoja na Snapchat wanasema hapana Zari, you're doing too much, unafanya vitu kupita kipimo. Itabidi ukae chini ujifikirie, kwa sababu una watoto zaidi ya 4 hadi sasa hivi, na una watoto wazuri, una familia nzuri, una pesa nzuri. Kwa nini sasa uhangaike kwenye klabu na uhangaike kwenye maeneo ya starehe za usiku? Watu wanasema Zari itabidi chukua hatua, badilika na uanze maisha mapya kabisa ambayo yatakusaidia wewe pamoja na afya yako kiujumla. Itabidi atulie kabisa na aweze kujali afya yake yeye kama yeye, lakini pia aweze kujali afya ya akili. Una mawazo gani kuhusiana na issue nzima na ushauri huu ambao Zari amepatiwa na marafiki zake pamoja na mashabiki wa karibu kabisa ambao wanamfuatilia Zari na wanampenda? Wanasema Zari sasa hivi itabidi utulie ndani kwa sababu unafanya vitu kupita kipimo. Nikushukuru na nikutakie siku njema.